Mbilini, nenda mbilini mwanangu, nenda mbilini, nenda mbilini mwanangu. Kuolewa ni sheria, ndoa ni majaliwa. Nawe umebarikiwa, umebarikiwa mwanangu. Ulifuata mafunzo ya mama, hukujali matakwa ya baba.
Umemleta hapa kuja kumfundisha ziki au umemleta hapa kuja kumfundisha maisha? Hivi sasa hivi kuna kalini ya mtoto wa kike kijola mpaka kinampaukia mwilini. Faida ya kuolewa ni nini hasa? Sasa nisikize nikwambie. Fanya chini juu, nataka umwache binti yangu harudi nyumbani.
Sasa mama, huko nakofika ni mbali sana. Mimi nilitegemea hekima zako na busara zako zinaweza zikahendo katika jambo hili. Alafu hakuna maskini wa milele na hakuna utajiri wa milele. Hivi vitu vinahitaji subra sana.
Subira ilikuwa leba. Leba ndo nilikuwa nina subira mpaka nimezaa toto lile unaoliona wewe na mpaka umelipenda unaliweka nyumbani kwako. Ile ndo ilikuwa subira. Sio subira hii unaoitaka wewe. Hii subira hii wakati akitoka kwako akienda kwa mwingine anapata. Hii sio subira. Baba, nataka mwanangu. Biashara kuishi na mtoto kijola mpaka kinampaukia mwilini, kula kwake tabu, maisha yake ya shida, sitaki. Kama mnataka kuoa mpate mali kwa wazazi wa wanawake zenu, sitaki maisha ya hayo mwanangu. Nataka mtoto wangu arudi nyumbani. Fanya chini juu, mwanangu muache arudi.
Mama, mimi nikwambie jambo. Kila kitu huwa anapanga Mungu, kupata au kukosa. Najitahidi kujituma, ninachokipata ndio Mungu amenipangia, na najitahidi kutumia na mke wangu. Sasa huko ambako unakohitaji wewe si kuzuri kabisa.
Sasa kama ukiona Mungu anakunyima kukupatia wewe riziki, muache mwanangu. Huenda riziki yake iko mbele. Sasa wewe Mungu anavyokunyima kupata riziki, na wewe ndo unazidi kumkalisha mwanangu, na yeye riziki ndo zinakaa. Sawa? Bado yule anatafuta maisha. Bado mwanangu hajafika anapopataka. Sawa? Sijaona faida ya mkwe mimi. Nimezaa mtoto mmoja, nimekupata wewe wa pili, najua nitaenjoy. Kumbe ndo kwanza nazidi kunuka shombo mtoto wangu. Shida gani? Unataka kumzesha mtoto bado mdogo yule, bado mbichi. Ukimwacha wewe atapata mume mwingine, ataolewa. Nataka mwanamume mwenye maslahi. Upo babu? Huo bishi wako siku nitakutia makofi.
Kuolewa ni sheria, ndoa ni majaliwa. Nawe umebarikiwa, umebarikiwa mwanangu. Ulifuata mafunzo ya mama, hukujali matakwa ya baba. Nenda mbilini, nenda mbilini mwanangu. Ulipovunja ungo, mama kasema umekuwa. Inakufaa lindo, mambo ya usiku kuyajua. Nenda mbilini, nenda mbilini mwanangu. Nenda mbilini, nenda mbilini mwanangu. Akilala muamshe, nje usitoe siri. Akienda mrama mrudishe, muyamalize wawili. Nenda mbilini, nenda mbilini mwanangu.
Hivi kaka, aibu gani hivi? Huoni kama unaichafua familia?
Haya mapito tu yanakuja na kupita. Ninachoamini mimi, subra ni jambo jema sana.
Sawa, subira ni bora kakaangu, lakini wakati mwingine muwe mnachaguaga na wanawake wa kuoa, kwa sababu hii ni kuja kuharibu ukoo kabisa, sio kwa tabia hizi.
Huenda ukawa uko sawa, wala siwezi kukataa, lakini moyo wangu bado nahisi kwamba kuna kitu kinaitwa subra.
Haya ndo matatizo ya kuchaguliwa wanawake na washenga. Laiti kama ungemchagua mwenyewe, sidhani kama angekuwa na tabia mbovu kiasi hiki. Haya.
Sijui unanielewa vizuri? Kikubwa ninachokwambia mwanangu Kidole, usipopambana na kudai haki yako ya msingi utachina.
Yule sio mwanamume kabisa wa kuishi naye mwanangu. Tizama kwanza anavyokuweka hivi. Tizama anavyokunyorodosha. Wewe kwenda na kukaa kijola hicho mpaka kinakupaukia mwilini. Mwanamume gani yule? Kula kwako tabu, kukuvesha shida. Hebu niambie, hapo ndo hujabeba mimba ukamzalia. Naambia ukija kuibeba hiyo mimba, si utanuka shombo wewe? Mpaka sabuni ya kufulia nguo za mtoto zitakushinda. Sasa sikiliza nikwambie. Dai talaka kwa mume wako, urudi nyumbani. Pale nyumbani hata bamia tutakula.
Naomba unisaidie. Mimi mwenyewe nahitaji kutoka pale haraka iwezekanavyo. Na pia msaada wako ndio kila kitu kwangu.
Mimi nitakusaidia. Nitapambana kwa hali na mali mpaka pale kwa mumeo utatoka, utarudi nyumbani. Mimi sio kama napenda mwanangu nikikuangalia kama hivyo. Wasichana wenzio wote hapa mtaani hapa, ukitembea wanakukodolea macho jinsi ulivyopauka na hicho kijola. Kama sijakuzaa mimi, hata mimi mamako sasa hivi mambo haya ya mishungi mishungi sina, nakula raha zangu. Wewe kitu gani unachojizesha kama hivyo? Achana na yule mwanamme, dai talaka, rudi nyumbani. Acha upumbavu kuangalia. Fanya nilichokwambia. Sasa nenda kakae, pika ugali, kula.
Ulifuata mafunzo ya mama, ukujali matakwa ya baba. Nenda mbilini, nenda mbilini mwanangu. Ulipovunja ungo, mama kasema umekuwa, linakufa lindo, mambo ya usiku kuyajua.
Endelea kuvuta hiyo subira yako huku unaendelea kudhalilisha ukoo. Unaona tabia hizo? Haya, mke wako. Haya kakaangu.
Kuna ugeni. Karibu.
Asante mama Kidole. Haya, habari za hapa?
Salama, sijui huko ulikotoka.
Nilikotoka Mungu anabariki kwa kweli.
Hii mbili mimi imenishinda na sikuhitaji. Naomba talaka yangu mimi niwe huru. Kwa nini unapenda kuning'ang'ania? Na kwa nini unakuwa usiomuelewa wewe?
Tatizo lako unashikiwa sana akili. Mimi nimepanga kuoa, lakini sio kuacha. Hivi vitu vingine vinapita tu. Kwa nini unashindwa kufikiria? Kwa nini unashindwa kuwa na mawazo ya mbele ya kujenga familia? Hivi unaweza kujiendesha wewe mwenyewe? Mimi nimeoa mke ili mradi aweze kunisaidia katika maisha yangu, anijengee heshima, aweze kuniongezea familia. Lakini leo unakuja kuniletea eti manyago mimi nitoe talaka. Mimi siwezi kutoa talaka kiovyo ovyo kama hivyo ambavyo unavyotaka wewe.
Oh. Kwa hiyo kati ya mimi na wewe nani anaweza kushikilia? Tena ukome siku nyingine kumtaja mama yangu kwenye nani. Alafu bila mama mimi usingenijua. Nadhani umenielewa. Mimi sikuelewi na wala sikuhitaji kwa sababu uniridhishi. Uwezi.
Lakini leo unakuja kuniletea
Mama yangu kwenye nani?
Mimi nimeagizwa na shangazi yake Kidole. Inaonekana Kidole alimpigia simu shangazi yake kunitaka mimi nije hapa kwa sababu kwenye ndoa yake kuna changamoto. Kwani kuna changamoto gani?
Kweli changamoto ipo tena kubwa tu, kwa sababu Kidole tangu alivyoolewa ana raha na ndoa yake. Kwanza kafikia nyumba ya familia, pili mawifi kila siku anafanya kazi ya kumsema, hali akashiba, kipigo kwa mume wake, yaani kiasi kwamba mpaka mtoto ukimwangalia wewe mwenyewe utamuonea huruma jinsi alivyokonda. Kwa hiyo haina sababu ya kuendelea kuishi kwa mume wake, bora ulivyokuja tupate kusaidiana haya majukumu.
Na mumewe yupo?
Changamoto zote zinazomkuta hizo, mumewe yupo, ina maana kwamba na yeye anachangia.
Kwa hiyo sioni sababu ya mwanangu kuendelea kuteseka wakati sisi bado tupo hai.
Hayo ni masuala ya kukaa na kuongea wao wenyewe. Kinachotakiwa pale ni kujaribu kuyaweka sawa yale maswala, waendelee na safari yao ya maisha. Na mumewe ndio muhimili mkuu wa hiyo ndoa. Kama itakupendeza mama Kidole, naomba nipatie namba ya mumewe.
Bilina mengi,
Haya, siwenga kupatia hiyo namba.
so kama sikupendi, ulikosa kungwi, ukafundwa na shangingi. Baba niliona mengi.
Hivi kaka, aibu hii mpaka lini? Eh? Kwa sababu sioni hata cha maana unachoking'ang'ania kwa yule mwanamke. Kwani kakupa nini?
Hakuna chochote kikubwa alichonipa. Ila mimi naheshimu sana ndoa. Maamuzi ya ndoa sio jambo la kukurupuka kama anavyofikiria yeye.
Sawa, wewe unaiheshimu ndoa yako, lakini yeye anaiheshimu kwa sababu ameshaitukana familia kipindi wewe haupo. Kwa sababu sioni anachoking'ang'ania mke. Nini?
Nenda mbilini mwanangu, nenda mbilini, nenda mbilini mwanangu, mbili na mengi, so kama sikupendi, ulikosa kungwi, ukafundwa na shangingi. Baba niliona mengi, mana mimi ndo msingi.